Pirikapirika katika jiji la Dar es Salaam ndio zinasaidia sana kufanyika kwa shughuli za kiuchumi na kufanya mambo kuwa rahisi sana. Limekuwa ni jiji ambalo maisha yake yamekuwa yakibadilika badilika kila siku kutokana na shughuli zinazoendelea katika jiji hilo. Lakini shughuli zote zinategemea sana usafiri kama msingi mkubwa wa shughuli za kiuchumi katika mkoa huo. Suala zima la usafiri linategemea sana mafuta ambayo yanafanya maamuzi ya kubadilika au kupanda kwa gharama za maisha. Mnamo Oktoba 3, 2023, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA ilitangaza mabadiliko ya kupanda kwa bei ya mafuta ambayo iliwashtua na kuwachanganya watu wengi. Hii haikuwa habari mbaya kwa wamiliki wa vyombo vya moto pekee, bali wenye mitambo na watu wote wanaotumia usafiri waliguswa na hili. Bei ya mafuta hasa diesel iliongezeka kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mwezi uliopita, na moja ya sababu zilizotajwa ni kuongezeka kwa gharama za mafuta katika soko la dunia. Katika jiji la Dar es Salaam, bei ya diesel iliongezeka kwa shilingi 3281 kwa lita, huku petroli ikiuzwa kwa shilingi 3448 ikilinganishwa na bei ya mafuta iliyopita. Mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 2943, ambako Mtwara na Tanga pia walishuhudia ongezeko la bei ya mafuta, jambo ambalo liliwakwaza sana watumiaji. EWURA ilieleza mabadiliko hayo yaliyotokana na kuongezeka kwa bidhaa hiyo katika soko la dunia, ambako gharama za uagizaji huo ulifikia asilimia 17 kwa petroli na asilimia 62 kwa diesel, huku mafuta yakiagizwa kwa asilimia 4. Vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi vinachangia pia katika mabadiliko hayo ya bei. Jambo la kupanda kwa bei ya mafuta limekuwa changamoto kubwa na mzigo kwa jamii, ambao wengi wamejaribu kubadilisha mfumo wa maisha yao ili kukabiliana na ongezeko la gharama. Huku jamii wakitarajia kuona hatua za serikali na wadau husika wa kushughulikia swala la ongezeko la bei ya mafuta na kuweka mazingira bora ya kiuchumi kwa wananchi. Ya Watanzania wengi ni kuwa na uhakika hasa katika uzalishaji na kukua kwa uchumi, lakini ndoto zimekuwa zikififia kutokana na uhakika hasa katika mpango wa kuishi kiuchumi kutokana na kutoeleweka kwa bei ya mafuta. Wamiliki wa vyombo vya moto na wenye makampuni wameshindwa kupanga bajeti za muda mrefu kwa sababu ya kutoeleweka kwa nishati ya mafuta ambayo inatengeneza changamoto katika bajeti zao.